Ili uweze kufahamu, anasema mtu wa kiroho ndiye Mkristo wa kweli. Kwa maneno mengine anaitwa wa kiroho. Wanashangaa hata vijana wanakutania mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Mtu wa kiroho kwa sababu anakuwa ameshaona vitu fulani ambavyo nafanya ambavyo vinafanana nani na roho au vinaonyesha wazi kwamba huyu ni mtu wa nani? Mtu wa Mungu. Lakini anasema kwa sababu amejazwa na Roho Mtakatifu, hapa pia mahusiano pamoja na Roho Mtakatifu ni kigezo cha kuitwa mtu wa kiroho. Kwa kama namna ambavyo unakuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, anasema hicho ni kigezo pia ambacho kinakufanya uwe mtu wa nani? Wa Mungu au mtu wa kiroho. Lakini pia kitu kingine anasema ana mahusiano mazuri yanayokuwa pamoja na Roho Mtakatifu, yaani Yesu, ambaye ndio kiini cha maisha yake. Tunasema pia wakati mwingine kwamba Yesu anatawala ndani ya mioyo yetu. Mtu wa kiroho amejikabidhi mwenyewe kikamilifu kwa Yesu, na kama kanuni ya misingi hii kuthibitishwa kila siku kwa kujitoa yeye mwenyewe kwa Yesu kila asubuhi kwa jinsi na kwa kila alicho nacho. Kwa kwamba kumbe ili uweze kumtambua sasa au wewe mwenyewe ambaye yupo ndani ya kanisa kwamba ni namna gani una mahusiano naye. Anasema kwanza kabisa sifa mojawapo ni kwamba anakuwa anajikabidhi kila siku asubuhi. Asubuhi. Kwa nini sasa asubuhi unajikabidhi asubuhi? Sasa ingekuwa ni jioni unaruhusu hadi mjadala. Unajikabidhi asubuhi, kila mtu ananyosha. Mwingine kwa maombi, mwingine kwa nini? Lakini sasa kulingana na masaa kama haya basi inaweza tu inabidi iweze kuwasilishwa kulingana na ilivyoandaliwa kwamba bwana, kumbe asubuhi unaweza ukajikabidhi kwa Yesu kwanza kabisa kwa kusoma neno, unaweza ukasoma kesha, ndio maana kunakuwa na kesha la asubuhi. Lakini jambo lingine anasema amegusa kipengele kingine hapo kwamba na kutoa shukrani au vyote kwa nani? Kwa Yesu. Kwamba kumbe kitu kingine ili uweze kuwa na uhusiano mzuri na Roho, anasema lazima uweze au kuwa mtu wa tofauti, uweze kutoa shukrani, kila ulicho nacho kile uweze kutoa kwa nani? Kwa Mungu. Lakini anasema katika ujumbe wa Laodikia anaitwa moto. Kwa kwamba kumbe kwa maneno mengine huyu Roho sasa aitumika kama nani? Moto. Lakini kitu kingine anasema katika mfano wa wanawali 10 alikuwa anaitwa mwenye busara. Kwamba huyu mtu sasa, huyu mtu wa aina hiyo sasa. Mtu wa aina hiyo aliitwa mtu kwenye mfano wa wale wanawali 10, aliitwa mtu mwenye nini? Mwenye busara. Kwamba kumbe huyu mtu mwenye busara ndiye yule aliyekuwa ametoa taa yake na ina mafuta. Sio ametaa tu toa na ina mafuta pia, ambayo sasa iliweza kuonyesha kwamba ni Roho Mtakatifu. Hata bibi harusi alivyokawia sana, yeye bado alikuwa makini na aliweza kufanikisha safari yake. Lakini jambo lingine tukisoma katika Waefeso 3 mstari wa 19, tuangalie inasemaje. Waefeso 3 mstari wa 19. Waefeso 3 mstari wa 19 inasemaje?
Anasema, naam, mpate kujua upendo wa Kristo upitao elimu yote, mjazwe kabisa utimilifu wote wa Mungu.
Amina. Ukiangalia hilo fungu haina haja kwamba uweze kuielezea, bali inaonyesha tu namna gani ukiweza kumpenda Yesu Kristo, anasema mambo mengi, mambo yako yatakuwa nini? Yatakuwa vizuri. Lakini pia kipengele kingine kinasema mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Sikiliza kwa makini hapo. Huenda wengi tupo sehemu hii ya, inakuwa ni changamoto sana. Inakuwa ni changamoto sana. Anasema mshiriki wa kanisa na tabia ya mwilini. Anasema mtu anaweza kuwa mshiriki wa kanisa kwa muda mrefu au kwa miaka mingi na bado akawa Mkristo wa mambo ya mwili. Kama kwa mshangao wako unaweza kujikuta kwamba Wewe ni Mkristo wa kimwili wakati huu. Anasema basi furahi, bali furahi kwa sababu una uwezekano wa kuibadilisha hali hiyo mara moja. Anasema kwa wale sasa ambao wanaona kabisa mambo yako wewe ni mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwili. Ndio maana tushangaa muda mwingine wenzako hapo huko hadi wanakushangaa, ha bwana, mbona wenzako hapo kule? Imekuwaje wewe sasa wenzako wako kambini, wewe vipi eh? Mbona wenzako hatuwaoni huko hapo kwenye effort, lakini wewe bado haupo hapo, wewe bado upo tu unazaingia maeneo haya, unashangaa unakutana na watu bwana, wewe vipi bwana? Anasema ukiwa upo ndani ya kanisa una neema kubwa kwamba ufurahi kwa sababu hiyo hali unaweza ukaibadilisha mara moja. Lakini sasa ungekuwa kwenye kundi lingine lile la tabia asili ambao hawawezi kulifahamu au hawana maarifa na neno la Mungu, asema huyo ndo hatari zaidi. Lakini kwa wewe unayekuwa tayari unasikia sauti ya Mungu kama hivi leo kwamba unaweza ukabadilisha njia yako mapema sana. Na anasema mara moja. Lakini kitu kingine anasema utakuwa na furaha kubwa kuishi maisha yanayoongozwa na Roho Mtakatifu. Anasema ninashawishika kwamba Wakristo wengi wa kimwili bila kujitambua wako katika hali hii na wanatamani kupitia zaidi uzoefu wa imani zao. Mwingine anatumia uzoefu. Unakuta hata katika mambo mengine anasema kwa kuwa mimi nilianza miaka ya 90. Anatumia uzoefu hata katika kuendesha mambo fulani. Lakini anasema watu wote hao sasa inawabidi waweze kubadilisha mambo hayo mara moja, maana tayari bado wapo.